Naam, karibu kwenye mfululizo wa vipindi vyetu maalum vya maonyesho 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, yani DITF. Hii ni Dar es Salaam International Trade Fair mwaka huu. Kiukweli tumekuwa hapa kwenye banda la Mahakama ya Tanzania tukikuletea vipindi vyetu mbalimbali kuona wananchi wanavyojitokeza kupewa elimu ya masuala mbalimbali ya kisheria. Na katika kipindi hiki cha leo, mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media, popote tunakufikia, tumepata fursa ya kuzungumza na mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Elisante Ole Gabriel. Yeye kila mwaka lazima ashiriki hapa. Kwanza hongera kwa kushiriki karibu kila mwaka.
Nashukuru.
Naam.
Asante sana.
Na kabla ya kufika hapa, kwanza kwenye banda lako hili, na umekuwa na ziara ya kutembelea baadhi ya mabanda ya washiriki wa maonesho, umeona nini huko? Umejifunza nini pengine, na umeshauri mambo gani?
Nashukuru sana Bwana Godfrey. Nadhani pengine kabla sijaanza kuzungumzia mabanda niliyotembelea na kabla hapa banda la mahakama, nichukue fursa hii kupongeza waandaaji wa haya maonyesho ya kimataifa ya Dar es Salaam ya 48 ambayo yalifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji akiwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli maandalizi ni makubwa na yamefana. Sijaweza kutembelea mabanda yote, lakini kati ya mabanda ambayo nimetembelea ni pamoja na banda la Wizara ya Ardhi, nimekwenda Muhimbili, nimekwenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi, nimekwenda Wizara ya Katiba na Sheria, Mifuko ya Hifadhi ya Jamii na kadhalika. Kwa ujumla wake niseme kwamba nimeona mwamko mkubwa sana, kwa sababu kwa bahati nzuri miaka ya nyuma ya 2001 mpaka 2011 nilifanikiwa kuwa mmoja wa majaji wa maonyesho kama haya, na niliyokuwa nayaona wakati ule na nayoyaona sasa miaka hii ambayo na mimi nimekuwa nikihudhuria kama kiongozi ni mabadiliko makubwa sana. Kwa mfano tu pale kwenye hospitali ya Muhimbili tunafikia hatua sasa ya utalii wa kimatibabu, medical tourism. Kwa kweli Profesa Mohamed Janabi na wataalam bingwa niliowakuta pale wanafanya mambo makubwa na ya kuridhisha sana. Sasa nimekwenda pia taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Unajua sasa wanafanya mpaka upasuaji wa moyo bila kufungua kifua.
Upasuaji wa moyo
Ni mambo ambayo Watanzania, napenda unavyosema Watanzania, tena vijana wadogo.
tena kwa Watanzania
Kwa hiyo nadhani ni lazima tuchukue fursa hii kupongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa kuthamini masuala haya. Wizara ya Ardhi sasa wamefanya digitization. Wizara ya Katiba na Sheria nimemkuta na katibu mkuu dada yangu Mary Makondo, Legal Aid Campaign, paralegal na vitu kama hivyo vinakwenda vizuri. Sasa hoja ya pili niuliza ni ya msingi kwamba nashauri nini? Pengine kwa uzoefu ambao nimekuwa nao katika majukumu mbalimbali niliyoyafanya, lakini pia kama mtaalamu wa strategic business management, moja, ningeendelea kushawishi Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo kwa sasa inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Suleiman Jafo na makamu wake naibu waziri Mheshimiwa Xavier na katibu mkuu wake na viongozi wote kwamba hili jambo kwa kweli waendelee kulipa uzito, kwa sababu jina la maonyesho ya Sabasaba limeshavuka mipaka ya nchi na ni eneo ambalo kwa kweli watu wanaweza kujitangaza vizuri.
kabisa
Na Godfrey, niseme kimoja kwa Watanzania ni kwamba kuwa na bidhaa ni jambo moja, lakini kuhakikisha kwamba bidhaa ile imefahamika vizuri kwa jamii na kwa soko ni jambo la muhimu zaidi. Na ndio maana kwenye taaluma ya biashara kuna kitu kinaitwa marketing mix, na mojawapo pale ni promotion. Sasa kwenye promotion, haya mambo ya maonyesho ni moja kati ya promotion. Lakini la pili, ningetamani sana kwamba sisi Watanzania tutumie hii fursa vizuri, na kuitumia fursa vizuri sio tu kuleta bidhaa kuonyesha, lakini ubora ni wa muhimu zaidi.
maswala kabisa.
Lakini nikurudishe kwenye hali ya kijamii, mnapokuwa na mfumo mzuri wa utoaji haki, uhalifu unapungua na hata watu kutochukulia sheria mkononi, kwa sababu wanajua tukienda mahakamani tutapata haki yetu. Sasa na hapo ndio nikugusie takwimu.
Takwimu za imani ya Watanzania kwa mahakama kwa utafiti uliofanyika na REPOA mwaka 2015 ilikuwa ni asilimia 61.
Mahakama.
Tunafanya kila baada ya miaka 4. Walipofanya 2019 ikapanda kuwa asilimia 78. Ilipofanyika mwaka jana Disemba, takwimu zinaonyesha kwamba sasa ile imani ya Watanzania kwa mahakama kwa ujumla wake ni asilimia 88. Mimi nimpongeze na kumshukuru sana kiongozi wetu mkuu wa mhimili Profesa Ibrahim Hamis Juma, jaji mkuu wa mahakama ya Tanzania, lakini pia na jaji kiongozi Mheshimiwa Mustafa Siyani na msajili mkuu dada yangu Mheshimiwa Eva Nkya, kwa sababu siri ya hayo mafanikio nimeulizwa sehemu nyingi, ambayo nao ungependa kujua Watanzania wajue siri ya mafanikio ndani ya mahakama ni kwa sababu tunatimiza kanuni kubwa tatu. Moja ni ule ushirikiano kati ya sisi viongozi waandamizi wanne hapo juu tukiongozwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamis Juma. Kwa hiyo tunatumia team spirit, tunafanya kazi kama timu moja, tunakwenda mbele. Lakini siri nyingine ya pili ni ushirikiano wa mhimili wa mahakama na mihimili mingine, na watu wasidanganyane kuhusu masuala ya separation of power, yaani kutoingiliana katika mamlaka au madaraka. Sisi tunasema separation of power should not mean disconnection of power. Kwa hiyo sisi tunasema bado kushirikiana ni muhimu, na tunashirikiana na bunge, tunashirikiana na serikali, huku tukitambua kila mhimili mpaka wake uko wapi. La mwisho katika siri yetu ya mafanikio ni tunaita innovation space. Tumeruhusu nafasi ya ugunduzi na uvumbuzi kwa watumishi wetu. Nikisema watumishi ni kuanzia majaji wenyewe, lakini watumishi wa kawaida. Mfano mdogo tu ni kwamba kwa sasa mahakama tuna mfumo wa unukuzi na tafsiri.
Tafsiri.
Sasa ule mfumo TTS, Translation and Transcription, tumeanza kuutumia mwaka jana, mwaka 2023 Novemba, katika mahakama kuu 11. Lakini ipo mahakama IJC Mwanza, jaji mfawidhi wake, jaji mfawidhi Kali Kamajenga, jina kidogo tricky, yeye amekwenda mbali zaidi, amefanya utundu wake na wataalamu wake pale kina Kapiga kwamba amefungamanisha ule mfumo kwamba anaweza akafanya kazi na ofisi zingine. Sasa unaona hiyo ni innovation space. Lakini jaji mfawidhi wa divisheni ya kazi Mheshimiwa Daktari Yose Mlyambina, yeye ni PhD holder kwenye sheria, lakini kuna kitu alitaka kufanya mageuzi fulani kwenye divisheni ya kazi kwamba hivi hatuwezi kujua hasa majukumu haya yangeshughulikiwa vipi, maamuzi yamefanyika vipi, CMA na kadhalika. Yeye kwa kutambua kwamba sio mtaalamu wa ICT, kamtumia binti wa intern anayejitolea tu anaitwa Lightness, na wakatengeneza mfumo mzuri sana ambao unatumika hata kimataifa kurahisisha kazi za divisheni. Lakini pia wataalamu wetu wa ICT tuna mifumo karibu 17 sasa pale mahakama, lakini 15 imetengenezwa na wataalamu wetu wa ndani. Kwa hiyo hizo siri tatu ndizo ambazo hasa zinabeba mahakama.
Tatu ni nguzo hasa. Asante, tungependa kuendelea kuzungumza, yapo mengi sana yanayoendelea kuhadithiwa kuhusiana na mabadiliko hasa maboresho ya safari ya Mahakama ya Tanzania. Na ni Profesa Elisante Ole Gabriel, yeye ni mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Tumepata nafasi fupi ya kuzungumza naye mawili matatu katika maonesho haya ambao leo hii ni siku ya 12 Julai 9, 2024. Maonesho haya yapo hadi Julai 13 mwaka huu 2024. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote tunakufikia.